Tuanze kazi.
Alafu kwanza ikuwa na ka avocado.
Check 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 introduction.
Oh, pole basi. Twende.
Ah, endelea, tusikate tusikate. Check my Cheque Podcast. Muswali na Jasper.
Wagwan.
Amazing mkono.
Kon kama reggae.
Sasa mtu ataiongelea cravings.
Jasper na craving ya mchele wa Manjeri.
Ya, aya ilikuwa pilau njeri.
Wengine wana
Ito pilau Njeri.
Eh, si mchele ya Mama Njeri.
Mimi sitajua mchele wa Manjeri.
Mama Njeri ni nani?
Sina mchele wa viazi imekatakatwa kwa mchele.
Njeri ni nani? Njeri ni nani tuambie?
Mimi sijui nikopata kitu hapo.
Ah, Njeri ni nani? Njeri ni nani? Na ulikula wapi?
Jerry.
Uliona wapi akapika mchele hiyo ya viazi?
Alafu kweli inakuwa avocado.
Ndugu yangu ai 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 ai
Huwa ina slap na avocado.
Hiyo mchele wa Manjeri.
ai ndugu yangu. Ndugu yangu wewe hujapata pilau njeri.
Okay, wewe unaitaje? Njeri ni nani? Kwako. Kwa hiyo pilau.
Eh? Njeri si mchanganyiko.
Watukana bibi yangu.
Eh?
Uko vipi lakini?
Wewe mbona unasema ni mchele ya Mama Njeri?
Kwa best best.
Kwani yeye ndo anapikanga pekee?
By the way, mimi mkoro wangu akaniambia mchele toa Manjeri. Leo tuko na ka drink, tuko na ka juice.
Proudly sponsored by
Hapana, ndugu yangu tulisema tabia zingine za kichaka tunawacha.
Tabia mbaya tuache. Malebo si hapa.
Tuliachana kabisa.
Mko vipi lakini?
to best best.
Aha.
Kuchonjo.
Jamaa unaongea na nani?
Man, na post.
Si ati anapost. Kuja anaokoa ndoa.
Same things, yeah. Ndio
I can explain.
Ai, unajibu text haraka ndugu.
Ayubu hivyo ndugu yangu.
Ayombi hivyo ndugu yangu. Uko tu sawa, achia hapo, achia hapo.
Ndugu yangu, masculinity umeamua kuweka kwa pits.
Bana.
Eh? Yaani ai.
Kuna time mzee huyu jamaa nakumbuka.
Aha.
Alikuwa anakuambia uache dance.
Wallahi.
Hajaacha lakini sasa amepunguza.
Oh, bado hajaacha hadi sasa hii.
Sasa kupunguza amepunguza.
Sasa hii
Hiyo time ndugu yetu hapa alikuwa anateseka.
alikuwa anateseka.
Alikuwa anatomatana karibu alie kila wakati.
Kila sasa si karibu, alikuwa kwa baba kwa daring, I guess nimeandikwa hapo. Future came, future came. Alikuwa anaandika dari nikaingilia katikati.
Anaandika nikilia. Mimi andika machozi inaendelea.
Nikasikia,
Dear God. Alafu naona machozi hapo kando.
hey, director, acha nikunywe tu. Yangu.
Kwani hataki
Unataka nikubakishe?
Nataka iwe kale mkuru.
Eh, acha kidogo tu, kidogo tu.
hata ifike kwa
Eh?
Let's sip some juice.
Sijui kwa dari na sounding off mpaka andika na Kiswahili.
Walai sasa unaandikaje na Kiswahili?
saa leo.
Sijui mbona dari na sounding inanisaidianga tu off mtu.
Ai.
Wala niko na homa. Hata uko na homa?
Mimi sina homa, ni kuchoka tu.
Ndio mnatumika kufanya experiment ya hantavirus.
Eh?
Ah?
Ati sikia tunaeleza sema ati Ebola.
Ni Ebola.
Kwani huja wewe jamaa, kwani wewe
Guy, kwa hiyo nimetupa handkerchief wewe, na mwenye handkerchief yangu.
na ule kaongo mko same WhatsApp?
Unaona hivyo unatafuta? Hata mimi nimejipata hivyo natafuta tissue. Nilikuwa nimebeba kwa mfuko.
Ah, wewe hapo kwa tissue hapana.
Ulitumia socks. Ulitumia socks kwa ile jeans.
Mimi niko navaa jeans ya blue, unaona?
Sasa ni rebel.
Hiyo ni kwa rebellious lakini already wewe ushajua.
Yeah.
Sasa kuna ile swali nataka tufanye hivi, mimi sifanyi. Usemi unataka kufanya nini?
Ama hata usemi, unatoka tu unaenda.
Oh.
Ama unatoka tu unaenda.
Na kuna duties zenyewe unapewa duties home. Na ukweli ndugu yangu, hakuna mtu hapo na choo za kudu.
Ufanye.
Na hii boma si ati ya madhe peke yake na mzae.
Hakuna.
Hii boma tuko sisi wote na tusaidiane maisha ikuwe rahisi.
Yetu wote.
Rahisi.
Right.
So ile kitu unaweza fanya na hiyo time unafunza responsibility, si ati unaambiwa. Unajua saa ingine tuko na kani slavery.
Oh.
Lakini ni responsibility wa watu wanatufunza.
Halo.
Na most of those things that tulikuwa tunafanya saa hiyo time ndio zimefanya tukakuwa the people we are right now.
Basi ni ukweli. Ndio sasa inatusaidia. Yeah.
Na hiyo time tulikuwa ukiangalia unaona kama wewe kwani kazi hata si ni kupewa tu kazi za ufala hapa, ati kuku zifanyiwe nini, kwani ni zangu, ng'ombe zifanyiwe, kwani hizo vitu.
Mimi na feel hiyo kukuwa na father figure ama kukuwa na sema tu parents around you, both parents around you. Hiyo time in terms of being rebellious hiyo. Na feel kaa nyi hata mko at college time kuchagua course bado mzazi alikuwa anakumakia decision kitu unataka kudo. Na feel nyinyi mko muoneshana mko responsible of choosing what you want.
Hatukuwa tumejiprove.
Kama mimi, sikiza Jasper. Mimi nimeelewa na kukaa na shosho. Pia hata sasa Nyeri saa nyinyi wazazi wenyu pia generation yao iko high. Angalau wanajua jua kitu kama cosmetology.
You assume, but ni sawa.
Sasa acha tu assume. Sasa wazazi wetu huko wakina kukaa wanajua kasi plumber, architect,
Fundi.
Wewe ni fundi tu.
fundi, unaona? Sasa like course zinazidi zikipandanga.
Ama ukuwe driver.
Course zinazidi zikipandanga with generation, unaona?
Yeah, ama
Kata sasa unajua oh, kumbe unaweza fanya film. Ah, kumbe unaweza fanya, unaona?
Producer.
So imagine sasa mimi living with those generation wenye hawako exposed sana kwa hizi courses. Walikuwa wananiambia nifanye electrical.
Juu yao hiyo ndio ina make sense kwa akili yao.
Hiyo ndio ina make sense kwa akili yao.
Na
Unajua nilikuwa nafaa kuingia shule.
2021 December, hiyo November intake. Unajua si kwenda shule hiyo time. Nilikuja shule lini? 2022 December.
Na ndio nikuonyesha hakuna tofauti kubwa, ni point of view yao. Unajua inakuanga nini? Success. So, success inakaanga ni aje?
Wanataka uomoke.
So what is the most relevant thing? Watu wanaongea nini huko nje? Like tukikaa na wasee, nani najua ana make it? Kwa akili yao ku make it inaweza kuwa ni kubuy bike, nduthi tu. Ku make it ni kuwa na bibi na ng'ombe tatu.
Huko. Jasper tuka kapalamba kamemtoka.
Unaona? Like ku make it ni kuwa huyu anakuwa kazi tu siku zote. Like na ku make it ni kumaanisha ule jamaa wa kulima kwa shamba akipewa 500, plumber anakuwa na 2,000.
Sawa. Unaweza huko.
So akipiga hesabu ya 2,000 kwa kazi kwake, hiyo ina make sense.
Hiyo pesa ni mingi.
Na at the end of the day pia ni kitu yeye anaweza brag about.
Yeah.
So unaona saa ingine ni out of selfish reasons. Saa ingine tu ni mtoto wangu mimi naona pale
Utaumia hapo.
Itamsaidia.
mbele, na saa ingine anataka tu kuwa like na kazi pensionable, kwa sababu time yao wakigrow pension ndio kila kitu.
Utaumia. Pension nao. Pension.
So ukiambia msee hapa, ukiambia swali ukiambia babake nataka kudance, babake anashangaa security iko wapi kwa hii kitu.
Unajua pension? Huwezi kosa kujua. Sasa Sasa ukizeeka
Unaona? Like security, exactly, security yao inakuja kwa hawapigi hesabu ati si dance tunaweza fanya investment place tofauti.
Utadansa hadi miaka ngapi?
Like dance iko beyond mimi mwenyewe kuidance. Hajui historia ya director, hajui historia ya film, hajui historia, kuna vitu mob hajui.
hajui hiyo.
Videographer, dance nini?
So unaona hiyo yote na huwezi muelezea. So guka
Nitaelewa.
Hata get.
akikwambia fanya electrical ni kwa sababu ameinteract na watu wa stima.
And walikuwa so serious design mpaka siku kuja shule hiyo mwaka.
Unaona?
Walai.
Yeah, wacha wao kitu kwa nataka kufanya afu tuambie.
Unaona stima?
2022 ulichagua, ume make decision. Nini? Mtu na kamera. Ngoja ngoja kwanza.
Bado
Hivyo tu juu stima kwao inamsumbua na anapatanga msee wa stima anakuja anampea dhao.
Umeva
Hiyo dhao inamuuma, ana feel sasa unaona kijana yangu
hii ningekuwa nakupatia.
nilikuwa nakupea.
akienda mahali pale apewe hii dhao, ai sasa si ako tu sawa.
Leo dhao, kesho dhao, sasa hiyo ni ile tujanifanyia.
Hizo ni hesabu anapi. Na pia again point ya security, kwa sababu hakuna mzazi anatakianga mtoto wake mabaya. Hakuna. Labda watu, labda ikuwe tu ukweli.
In terms of being rebellious, wanasemanga watoto hii jela imejaza a big percentage watoto kwa jela sasa ni watoto umeraise na single parents.
Single parents.
Is it true or false?
Ni ukweli kwa sababu again nilikwambia nini?
Na ita mimi nimechoka matako.
Kuna kitu inakuanga build up ndani yetu because it takes two to tango. Si ni ukweli? Acha tuingie biology kidogo. So, genetics inakuanga most times DNA unabebanga ya mzae. Because hiyo ndio sperms ndio inakuwa na DNA. But then
Si 50-50.
DNA inakuanga ya mzae.
Okay.
So most times, actually 90% of the time. So
Kama utakunywa hiyo usiku.
Hiyo time kama kula kula njugu.
Tukirudi hii side unapata sasa connections zinaanza kwa mkoro. Kwa hiyo ndio kitu una attach kwa mkoro, like una feed from her every single thing.
Physically.
Sasa wacha physically, hata emotionally. Juu sijui kama umeobserve mtu akiwa na ball. Uone yeye akijam, akiwa hata hana moods, ako tu mbaya, mimba inaanza kumisbehave. Mara complications, mara sijui nini.
Mimi nasijaka vibration.
Na akifanya kidogo tu azae mtoto aanze kunyonyesha. Mzee, huyu dem akijamu akikasirika, katoi kanagonjekanga. Anaanza tu yani kureact ni juu ya una feed hii connection iko hivi.
Because of the connection.
But usisahau kuna genetics zenye ni kama magnet.
Yeah.
So kuna kitu tulikuwa tunaongea sometime back tukisema mtoto lazima atatafuta baba yake.
Lazima.
Exactly. So ni kama nakaa hata kutafuta lazima atauliza. Kwa sababu ni kama magnet. Mzee ina attracting tu pamoja, like inakujanga tu hata kama akuwe mwendawazimu, like inakuanga tu inavuta inavuta inavuta.
Na
So imagine, nataka imagine ni kaa nini sasa? Naweza ikaje? Nataka imagine beat noma sana bila muziki.
Bila muziki.
So unaona like ama muziki noma sana bila beat.
Bila beat.
There is a mind of fate.
So imagine, unaona hiyo
Hiyo tu ni
Zote ni holy.
ina work lakini ikiwa na beat.
maji upate copyright ya kuimba hivi.
Acha hiyo.
Oh, so hiyo kitu ina star ndani yako, uko like hapana. Uko tu uneasy na juu uko wewe ni mdogo, hauelewi nini inaendelea. Na pia so juu hauelewi, haujui utauliza nini. Like you have questions, you don't know how to phrase them or to who. Because pia wewe akili yako huele. So unajua ina building hapo inakuwa nini? Anger. So build up anger inakuanga nini?
Hiyo kwa kitu mbaya.
Hatred. Unachukia mama yako kwa Kwa sababu hakuonyeshi babako, lakini anasema unampenda.
Kwa tu vitu.
So hiyo vitu mbili hivi zikipatana inakwanga leo
Ah.
Mira, okay.
nakusikia,
Mimi sifeel kaa kuhusu buda juu acha nikwambie mostly of single mothers children.
kesho sikusikii.
Akonge hata kutafuta buda wao ati ina turn to hate. Akonge hata, okay, tuongee tu ukweli.
Nataka answers.
Aha.
Haikonge hata kutafuta hata buda wao ama kutafuta hata answers. Ni ile tu design kwanza utafutangi buda yako juu madhako already ashakufeel akichwa wako na unajua
Mbaya.
Babako ni mbaya.
budako ni mlevi wewe,
Ni mbaya ndio maana hakupenda.
budako ni waste, budako ni
Sasa nikuulize swali, makosa ni ya nani hapo?
Hiyo ni mambo yao.
sasa sikiza, makosa hapo ni ya mkoro, sikatai. Sasa hii time ya sasa wewe kwanza hii yako si hate, hii yako hata si hate nini, hii yako ni ile tu, hata si distance, ni ile tu yani hauna msee wa kukulead juu everybody needs something to nini
Disgust. Covering.
Guide.
bas exactly back to your point,
Ni meli bila nahodha.
kama meli ai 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 ai, unaweza kunipata unaona ni ilikuwa conclusion sasa
Msanii alipo. Na kweli ameanza kuangusha 2 points.
Na hizo nimeanza kuzi
Conclusively.
So unaona like huwezi kuwa ati hii gari mmekaa tu okay maybe AI
akupata.
like so lazima ukuwa kitu ya kudrive, lazima Jasper ukuwe na Jasper, kuna point ulifika teenager ukaambia mokoro wako, ah wewe msi niambie juu umejam, lakini sasa juu huko unaona mzee akwambia wewe kijana
Umejua aje? Umejua aje?
nyinyi kila mtu anapitianga hapo.
Buda, kuna time madhi after nimetairi, rules zilikuwa huwezi ingia kitchen ovyo ovyo. Huwezi kaa katikati ya moto.
Inakuwa hivyo.
Unaoshaje vyombo wewe hapo saa hiyo na ndio umemaliza, like ndio hujamaliza hata hiyo face.
Unajua kupona hata
Mkono si akanionyesha vyombo. Ah, kuniambia. Alifanya nini?
Amejam juu hujafanya.
Aliimpose. Aliimpose. Nioshe vyombo. But mimi pia si mimi ndo nimeko home peke yangu. Hiyo inamaanisha ni aje? Whether or not nyinyi mnasema sifai kufanya hivi, responsibly, like responsibly ni
Utafanya tu. Lazima tu ifanye like
Mbona zinatoka?
hii boma inafaa ikuwe
Safi.
siko safi.
like boma yote tu, hata nikiinama kuosha nyumba ni saa ikuwe sa.
Safi.
So hiyo time si madhi akapata kuna tu vyombo tumebaki hapo na ni usiku.
Na mama sikizi kidogo.
Madhi akaninunulia kofi.
Kai.
Buda, nilisimama hivi.
Kwanza unasimamanga hivi kwanza kumuonesha,
Akanipiga moja, mbili, nasimama tu bado hivi.
unamwangalia.
Akaanza kelele. Nakwambia akienda kuinua ya pili, ya tatu, shosho, sijaiona shosho yangu kama akimbia.
Kashika mkono.
Shosho alitoka kwake nduki, juu alisikia kelele kwanza. Alitoka kwake mbio.
Kakamu.
Kamwambia we, no huyo.
Neke! Wanaulizaka neke.
Alimwambia no huyo.
Anaambia mkoro wako.
Akamreprimand mbele yangu. Mimi nikaambiwa tavie, tavie naku. Mimi nikaishia, walibaki wakiongea hapo. Ndio ever since that day. Madhe, hatujawahi kuwa na vurugu yenye ni vurugu physical.
Physical.
Yeye akijam anarushanga tu maneno tu.
Ile kukunja tu.
Anainjia kingi tu. Alafu si kelele, ni zile soft soft.
Kichwa yako kubwa.
Kazi inakuanga walai unipige bare.
Inakuwa tu hivyo. Na zinaingianga deep.
Woo.
Kwanza mokoro design miko ya mkuja kunotice wanakuwa so manipulative. Lakini acha nitarudi kwa point yangu.
You digress. So
Sasa nitarudi huko.
Ati my first forex experience ilikuwa ya mokoro.
Mokoro wangu anakuwa so manipulative. Ah, hizo vyombo kwa utaikosha mimi nitajioshea. Sasa unasikia kale ka guilty, kale kitu kale.
Acha nioshe na homa.
Ni sawa tu nimechoka lakini ni sawa, acha nijipikie tu.
Unajua hata si ati umekuwa ukiosha zile siku zingine.
Sasa mimi niko na swali.
Hata
Mi
Sasa before nirudi kwa point yangu.
mkiangalia mbele, will you want to be like your parents ama different?
Sasa huko nataka kuja. Huko sasa, huko sasa huko ndo.
Nataka oh, ndio tunaelekea.
Yaani barabara hapo tuko kwa bypass sasa, ni kukuja tunakuja.
ingia hivi kidogo.
Hiyo
Okay.
Iko safi shule.
unikumbushe hapo tu.
Okay.
Naweza potea. So in terms of tuko kwa rebellious, ndio? Hii kukua rebellious Jasper, ulirusha mkono lakini sawa, hiyo ni kuwa rebellious bado.
Sikurusha, nilisimama tu
Hiyo ni kuonyesha
Ni kustand ground. Hiyo si rebellion.
hiyo ni
Sisikie uchungu.
Hiyo ni kustand ground.
kuna vitu mbili hapa Jasper, sikiza. Unaona ku stand ground haina limit. Wewe kumbuka bado ni mdogo. Saizi basi ngoja, saizi wewe ndio una stand ground saizi na akili yako.
Hata hiyo time bila mentally, like mentally ilikuwa nimefidiwa.
Sikiza Jasper. Hiyo basi ili kufidiwa.
Nilikuwa nimefidiwa ni aje?
Saizi you know.
You see, kuna directions unapewa. Again, mimi niko fortunate enough that nilipatanga watu wa kuniguide. And as much as hawakuwa wanajua vitu wanadu, walikuwa pia ni guesswork.
Niwe angekwambia ni wewe ungemuua.
Angesema tu na hakuna kenye inge happen.
Leo tutapimana macho.
Akongesha kwa ukuta ni zake.
Wacha nikwambie kuna ku stand ground. Sasa sikiza basi.
But
Wewe uko lucky, wewe ulikuwa unajua How to stand ground na kusumbua.
Na nisiongee na nisirushe mkono.
Bas.
Like hizo tu wenye hawajui hivyo.
Sasa kuna sasa si kujua they start like that. Form 1. Kaa wewe tu. Nikapiga kifafu nyamaze. Anatoka naenda. Form 2. Ah we.
Umejaa ngori sasa hiyo time.
Sasa form 2 yeye amekusukuma akamwambia, ah we mam, mimi si.
Ama hii kitu.
Sasa unaona? Ah we, ah we. Unaona?
Mimi sijaifanyia
Hai.
Jasper, inaanza
mkoro hivyo lakini.
Nikana
inakuwa levels. Si ati haianzangi once.
uwe.
Jasper, unaona hata hawa sasa hawa sasa upiga wakoro wao.
Nakwambia na kuchukua hivi, niko na ngumi hapa inawaka moto
Unaona hata hawa sasa wanapiga wakoro wao.
Ehe.
Haianzangi ati hivyo once. Ati leo Jasper ni ya mke niambia wewe hutaanza hivyo.
Ni build up. Ni build up.
Unasikia? Sikiza Jasper.
Nataka nikwambie kitu.
Lakini hii build up inaanzanga na certain characters ni inakuwa. Sasa this is you.
Haya.
Sikiza.
Kula pause.
Sasa pesa ni kule boss.
Maliza.
Najua nataka kununua meno. Sasa nitaongea tutaongeaje?
Ay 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 ay.
Sikiza sasa. Jasper, haukuwa na mzae kukwambia aje? Ama hukuwa na mzee kukwambia aje? Eh, wewe.
Bas.
Sasa
Sasa umefika mahali nakuja. Umefika mahali nilikuwa nakuja.
unasikia?
Hatuwezi ishi pamoja.
Sasa unaona?
Huyu ni bibi yangu.
Wewe. Unajua umetairi lakini mimi nitairi 1942.
Huyu bibi yangu huyu.
Sasa unaona? Hukupata hiyo. So these people story by story.
Sasa tumeelewana.
Unaona? Wewe swali ulianza na kama Jasper. Akapiga mdomo, ukaenda. Ukafika form 2. Kwanza form 2 inakuanga uwe utaki kushikika. Juu nakumbuka hata mimi form 2 kwanza nimetandikwa physically sasa.
Mtu unakuwa umejaa. Ay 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 ay.
Acha nyuma sema nyuma mmeweza kupigwa. Mimi mpaka sasa za chapo.
Hata mimi
Nimepigwa hadi kamba.
Mimi mpaka saa hii naweza anytime, anytime.
najua hata saa hii madhe anaweza niingia ingia. Kwanza shosho yangu yake hata hautawezi nao.
Wewe. Umeguza mic. Sasa unaona?
Amepiga anko tukiwa wakubwa hivi. Na mwiko.
Na nikupiga
Uda, si ati ni hivi na mwiko.
Yeah, ajali.
nikupiga. So unapata.
Wacha.
Sasa form 2 umefika swalini, hujanyamaza. Unamwambia ah wewe na mimi ukaacha maneno. Uka grow grow, ikafika mahali hauachi maneno tu na usimame tu unamsukuma kidogo.
Hai, mkuu.
Acha unaona kama kitu kubwa sasa juu mzee wako alikuwa. Sasa uko sio saizi ukijaribu kufanya upuzi ule mjamaa na kuokota.
Ule hata atambui.
Ule hata au hata hataki kusikia story.
Unajua mzee alituambianga nini mimi na bro.
Oh.
Alitukalisha chini day fulani akatuambia ni aje. Mimi naweza furahia sana hata mama yenu asisikie hii. Naweza furahia sana nikiona wewe tulikuwa na kakeja fulani hapo tumekapimp. Tumechimba chini ya kitanda tukaweka kaspika hapo na kanyungu. Ilikuwa na chuna ndugu yangu. Sasa aliniambia unajua sana naona nyinyi mmekuwa wakubwa. Naweza taka sana, naweza sikia furahia sana nikiona wewe umeingia na kasichana hapa, wewe mwingine ameingia na kasichana hapa.
Okay.
Like anaweza furahia juu anaona vijana wake wako.
Bas.
But sasa disclaimer, tukafikiria sana anatupaka mafuta akatuambia lakini mtoto akikuja ujue nitawapea kila mtu sufuria tatu na kastove.
Yeah.
Uanze maisha.
That's not life.
Hajamalizia hapo. Kwa sababu ile nyumba ni yangu na bibi yangu. Si mama yenu na bibi ya nani?
Bibi yangu. Sasa hapa imechange. Sasa hapa we are not talking about
So interactions
Ule.
our my.
za change kutoka kwa by the hata umesema hivyo nikarealize. Unajua by the kuna ni siku mingi sana babangu hajani address tukiongea kuhusu madhe, hajaniambia story ya mama yako.
My inataningi sasa from not our.
Like hata ikuangi story ati yanga my wife anga nini, tutaiongeleanga kama like huyu ni mwanamke ama huyu ni bibi yangu.
Huyu sasa this huyu ni bibi yangu.
Zile times zenye anasema mama yako ni very limited.
Ndogo sana. Ndogo sana.
Juu sasa interactions zangu ni like zimekuwa ni aje we cheki. Sasa imefika mahali pia wewe ka foundation kidogo. Like niko na wewe but nimekuachilia. Unacheki ile bike ulikuwa unasukumwa, ya kwanza unasukumwa unasukumwa alafu anakuachilia bado akikwambia anakushikilia. Sasa hujui una ride but huyu jamaa ako mbali na wewe.
Ako tu hapo. Kila
Ukianguka huwezi anguka anakushikilia. Sasa hiyo ndio level sasa mzae amekuwa aki
Akiipeleka.
na sasa makumbo yangu ilikuwa inakujia hapa. Ile responsibility tunasema hii yenye unasema sio kuna hiyo point ulisema sasa nipotea tena. Na iko kwa akili, I promise. So hiyo unasema ati yo mimi mzae hakuwa hapo kunionyesha sijui nini.
Haukuwa hapo akukwambia yo. Umeenda sana.
Ukweli ni ukweli kwa sababu kabisa kabisa kuna testimonial. Kuna jamaa alikuwa anasoma na yeye high school. Jamaa ni kichwa mbaya. Na mkoro wake ni ingine kichwa ingine mbaya zaidi.
Ona si hivyo, hata si kichwa mbaya.
Madhe yake alikuwa anakuja visiting.
Mkono hata si ni kichwa mbaya. Ni ile tu women match cares.
Hana authority. Hana authority.
Basi sasa they match. Naona ile
Na the saddest thing about wanawake, like the saddest part about wanawake ni ati by nature they are selfish.
ni chaos. Oh, so selfish.
By nature ni like by nature wanajipenda to point where anaweza jivictimize Hata kwa mtoto wake.
Nikaa kila time hata si basi.
Unaona?
Ka hiyo ni selfish unaongelea, ah, basi very
So unapiga hesabu, unapiga hesabu,
Story of your life.
selfish.
unapiga hesabu, unaona,
Inakuchukua.
unapiga hesabu, unapata mkoro kama huyo jamaa nakwambia. Mkoro amekuja huko kaa ni mlevi ama kaa kwa atipsi kiasi. Sasa jamaa vitu amekuja amempampa panga panga hapo, lakini unacheki huyu jamaa kuna kitu ana miss. Jamaa si akaingia kama bangi bangi hapa kule, akaanza ku like amekuwa kichwa ngumu, hata shule mzima inamjua, ma punishment ndio huyo.
Eh, nadhani tu dogo dogo.
Na amechukua ameanza form 2, akaanza form 4, tujaonana. So, day fulani hapo like 2 or 3 years ago, nipatana na jamaa alikuwa na yeye high school. Ananiambia, "Na wewe ulienda wapi? Catch up hivi." Ananiambia, "Unajua basi Selina alishikwa." Mzee alishikiwa nini? Ai, si aliua shosho yake.
Pia.
So, unajua alifanya nini? Alienda kwa shosh, akamwambia nipe do.
Yeah.
Na amfichi, anataka do ya bangi na pombe.
Mpe pesa ya bangi.
Kai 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 kai.
Shosho akamwambia mimi sina pesa. But shosho alikuwa amepewa pata pesa na huyu jamaa alijua shosho alipata do.
Eh.
No maana.
Sasa aliitisha, sikuomba.
Si kumuomba, kuitisha yo, you know the difference.
Bebe kudemand.
Eh, hii Salini, hebu nijenge dhao hapo.
Jamaa alichukua visu akaingia shosho yake visu kama 19.
Na sasa hii ndio kitu zote imekuja ikabadilisha ikasema, ah, huyu ni bangi tu ilifanya asi bangi
Kai.
Asi bangi.
yo. Kosa tu father figure yo.
Conclusively,
Na watu wengi wenye wana hii knowledge sasa
Sasa uko sema point ya uko endelea
in the future kama nyinyi mnataka kuwa different. So if you want to be different from your parents,
sasa.
why?
means they, according to you, they did a bad job. But if you want to emulate them, according to you, they did a good job.
No.
Well,
Sasa okay, abu sasa ni
agree to disagree, agree to disagree.
Ukijipata unataka kuwa different,
Kuna kitu moja mimi nimelala na itu miaka yangu kidogo nimekuwa nayo hapa. Ni
kidogo. Kidogo just kwa kweli.
unajua hakuna mtu anafunzangwa, hatujaingia class ya parenting.
Hiyo tuko sawa. Kama tuko ya pili.
Hatujaingia class ya parenting.
No.
So, pia hao hakuna mtu aliwaambia ni aje ukipata kijana unafanyanga hivi na hivi.
Hii ndio syllabus.
Swali time wazazi wako walikupata wewe, imagine ilikuwa their first time being parents.
Facts true.
So hao watu pia wana figure out themselves as they move. Muda wewe nani alikufunza kuwa baba?
No, nobody.
Unaisikiaje?
Najifunza
It's not easy, na maana punguza punguza kwa pesa hapo unaona.
Unaona, like, na ujue sasa hautegemewi.
Tafute mtoto.
Ujue babako sasa hiyo time akiwa kijana alikuwa anajitegemea yeye mwenyewe, mambo ni yake.
The shy.
Kidogo kidogo akapata wife, ikakuwa ni sisi wawili, na sasa juu ni msichana pia wanashughulikiana. Wacha sasa mtu aingie, imeacha kuwa ni sisi wawili, itakuwa ni wewe utuchunge. So huyu mzae pesa anakula si kujisustain peke yake, anachunga bibi yake na ako na mtoto mwenye hataki kujua kama ulienda kazi ukapata 100.
Ah, mimi sitaki kujua hiyo. Nataka pampers hiyo.
Cheki, nataka kudishi
Ni cheki. Baba.
mkoro mkoro sasa anakunyonyesha, atambui kama huyu mzee alienda akakula ama akafanya cheki,
hichi
Hapa anako kitu.
mtu huyu anataka maziwa na siwezi pea maziwa kama sijakula.
maziwa haitatengenezwa.
So nataka uimagine trauma yenye huyu mzee alikuwa anapitia ama ma challenge alikuwa anapitia ndio afike mahali amefika. So over time nimekaa kuona ni aje. By the way, I would not say I want to be different from my parents. The point would be I want to do better.
Nice.
Okay, we basi yako iko sawa.
Unaona, like I want to do better. Na si ati juu walifanya kazi mbaya. Ni juu pia wao walitry their best. But kuna points zenye mimi ukweli ukweli kwa ndoa, mimi nataka ndoa yangu ikakaa ya wazazi wangu.
Kuna vitu utaona
Unataka hiyo? Yako basi iko fiti.
Mi buda, mi nakwambia, in my 20 something years of life I have never seen, I've only seen
Sasa unaona? You are living sasa cut short. Now, unaona hii kusema umesema hapa hivi ndoa kuhusu kutaka kuishi reference sasa iko ya pero wako.
the future.
Hiyo kuna kitu kuna msee alikuwa amesema internet. Sasa kumtaja niko sure kwanza itablock akili zenyu kusema ni huyo jamaa. Sasa kusema sasa kumtaja. But alisema aje? Now my youth ama those people who want to go to marriage stuff, mna live in your traumas. It might be good, not even bad. Yako ni good. But now the thing is, just for ukipata dem, yeye ajui maisha ya wazazi wako ilikuwaje. Si ndio?
Hata mi sina, si ati niko na hakika.
Na wewe hujui yake ilikuwaje.
Unajua mimi naonanga results. Mimi nimeona like surface level. Na again kuna ile point ya kuwa na baba karibu, ile yenye tulikuwa sema kijana aki grow up sasa lazima kuwa closer to the father. Unaniuliza tukianza relationship yangu na babangu inakaaje? Nikamwambia si ni mamorio.
Reason sisi ni mamorio ni kwa sababu time bro alidedi, sisi tulikaribiana hivi. Juu nakumbuka dada akiniambia, nilimpigia ndo nilie. Like nilimpigia ndo ali like anitolee. Unaona kale kafunguo ka hivi.
Wabonge kidogo lia.
Ile like nilikuwa nataka tu asympathize na mimi. But mzee alinishika mashati like kwa simu. Kasikia kitu umepigwa mute. Akaniambia, we unaendelea aje? Huku mambo inakuwa tu ngumu, lakini nataka nikwambie hivi. Hebu jikaze. Juu mimi naweza pata nikilia na silii juu ya vitu zimetokea. Wewe ndio unafanya nilie. Buda, nilikuwa na machozi, nilimeza na nikamalizia hapo. So unaona kutoka hiyo time tuko like ilikauka kwa macho kabisa. But kutoka hiyo time tuko na relationship fulani, nimeanza kujua na huyu mzee bedhe alikuwa nini nini ameduingi ikafanya ndoa yake ikakuwa hivi. Like nini anafanyanga, mbona si hatujai lack. Na hata tukikosa, kwani yeye alikuwa na nini ndio anapata.
Sasa kwambia Jasper.
So unaona hizo tu tips.
Sasa sikiza.
Eh?
Uko right.
Hey.
Uko right, sikatai. Uko sawa. Uko on. Unaona just maybe your point of view ama from your side. Uko sawa. Now my point is, unaona kitu una expect. So usijaribu ku expect hiyo kitu. Remove those expectations ya kuwa na marriage kaya budako au mamako.
Gani gani hiyo? Nimesema si expectation, ni kuwish.
Leave it alone. Usiwish hata, achana nayo. Because people live in their traumas na hii kitu inaenda huwa inaenda kuwa na chaos. Unaenda kuwa na, acha nikwambie sasa hivi Jasper. Sasa Jasper wewe unataka perfect marriage, right or wrong?
Hakuna kitu kama perfect marriage.
Okay, sema tu hivyo.
A good marriage.
A good marriage.
Sema tu a good. Sawa, basi unataka good.
A godly marriage.
Sawa, wewe unataka tu good, si ndio?
Godly marriage.
Oh, godly.
Juu nakurudisha kwa scripture mso. Unajua hiyo kitu nasema, nitakurudisha hapo kwa scripture sasa nikwambie kitu.
Sikatai, sikatai, sikatai. Sasa wewe unataka hiyo, wewe unataka hiyo.
Maliza. Malizia.
Huyo demu unapata hapa, yeye hajui kwako kumekuwa aje. Yeye anakuja na kwake, trauma za kwake.
Kabisa.
Sikiza. Unapata dem ako na father figure. Yeye amezoea na mokoro na mokoro na obviously wazazi wanaongeanga, wamama wanaongeanga vibaya kuhusu wazee wao.
Unaongeanga sana.
Wakati hawajasikizana.
Anajuanga wewe hii soda wewe hapana.
Eh.
Umeweza sasa wewe umeanza kwa kasare, umeanza kwa kasare.
Wewe unasikia?
Haya.
Snacks.
Haya, bye bye.
Example.
I digress. Sasa huu madam
Director anataka. Ehe.
usijaribu. Usijaribu, don't you dare. Sasa huyu madam anajua Jasper men are dogs venye umezoea kusema. Si ndio?
Mhm.
Wewe unajua, sikiza.
Lakini kama if you understand the language of dogs.
Sikiza.
Yeye ni
Mimi natumia tu jina natumianga.
the goat.
Wewe unajua a woman should be submissive like your mom. Mimi sijui mama yako alikuwa aje. Mimi nasema tu. Wewe unajua hivyo.
Najua
Yeye anajua mwanaume mimi siwezi, mimi Jasper, mimi mwanaume siwezi. Sasa wewe umeenda kuchukua huyu because yeye ni mpoa. Achana karakta zake za nyumbani.
Na wewe unasikia nikupige bari utoe moshi.
Wewe nipige nini? Unaongoja nini?
Acha nikuulize swali. Ah, leo nikuulize swali.
Nishakunja shati.
What is the foundation?
Hata sijamaliza, tulia kwanza nimalize point hiyo swali.
Usitaki umalize kenye unasema hapa juu.
Ni mbaya. It makes sense.
Haiendi mahali nafaa. Ona.
Inaenda.
Foundation ya fatherhood ni nini? Ni nani?
Ni father.
Who is the ultimate father?
Ni father.
God.
Okay.
Like from the unaona kutoka mwanzo wa dunia God ndio baba, yeye ndio ultimate father.
Baba yetu aliye juu mbinguni.
Ndio?
Nakupata?
Yeye ndio the perfect example of a father. Ndio? So, kitu ya kwanza, foundation yangu, foundation ya kwanza kabisa ya marriage ilianza na nani? Mungu.
Mungu.
Hiyo institution iliundwa na Mungu. Sheria za what a man should do, what a woman should do iko wapi? Iko Genesis. Ndio?
Mungu ndiye aliinstruct.
Hizo ni instructions zenye sisi tunafaa tufua.
Nakupata?
Na watu wenye traditionalist pia wanajua. Wasomangi Biblia whatever, but they have there is a rule.
Nakung'am, nakung'am.
So kuna trauma yako, trauma yangu, experience yangu, experience ya ule. At the end of the day, what is our foundation?
Tunasonga.
What is our choice? Chaguo yako ni nimeamua ku build on my trauma ama nimeamua ku do it differently. So ukiniambia ati niache kuwish ama ku expect, hata tulia, ukiniambia nifanye hivyo, unaona, ukiniambia niache kufanya hivyo nakupata, like najua naona mahali natoka, but at the end of the day mimi niko hapa, nilikuanza kuambiaje, I want to do better, but at the same time I'm not doing it.
Acha kuishi. Sasa hata sijamaliza point. Maliza point itakumaliza hiyo. Sasa hiyo ni you're trapping yourself.
Ona, I am not doing it. Angalia, I'm not doing it comparing it to what they did. You see, over the time I have learned.
Let me ask you this. Ndio tumalize. Let me ask you this. Saizi wewe umeona with both parents. Ukipata mtoi na bibi, Mfike mahali mwana bibi mambo yaanze kuchacha chacha. Uta find it okay mkiachana naye?
Yeah.
I want to say yes or no.
Yes.
Utasikia tu uko sawa.
Sitakuwa sawa, but sikia, sitakuwa sawa, but kuna kitu yenye mimi saizi in this current time nimekam kuelewa.
Like utasema, "Ah, ni sawa, ishia tu."
I'd rather raise my child from afar
Can be near.
than die and leave them.
Sasa unaona?
So unaona, kwa sababu atulia, tulia, nikuchukulia hii point.
Sasa sikiza.
Niweze kwanza nilikuwa nasema hapa ndo kuja mahali huko.
Sawa.
Mimi sifanyi life nikicompare. Sifanyi life nikibuild up from mahali wazazi wangu wameachia ama wako. Nafanya life kulingana na ile, by the way, venye waliishi hapa, mimi nimelearn a few things. Hizi a few things nakuja na apply wapi? So time nakuja napata mtu wangu ako na matrauma za kwao. Unajua Kenya ndadu ni nini? Kuna time tulikiongea nilikuwa nakwambia the human brain is so malleable. Like ni kitu unaweza form into a lot of things. Unaweza tengeneza kakuku, unaweza like ni vitu mob unaweza fanya na akili ya binadamu.
Ni model tu yani.
Kwa sababu Mungu akiumba binadamu alisema nini? Let us create a man in our own image and likeness. So sisi tuko na kiu, yani an aspect of God in our own selves. Na ndio nilikwambia foundation,
Hata Skala alisema hivyo, hata yeye ni Mungu.
nilikwambia foundation yako ni nini? So kama mtu wangu mwenye anakuja sasa tufanye hii mambo ya ndoa, institution kama yeye anaielewa na foundation yenye Mungu aliiweka, kama yeye anaielewa na hiyo anaiheshimu vile God aliiweka, haijalishi kama alizaliwa akatupwa kwa dustbin akalelewa kwa children's home, haijalishi kama ako na wazazi wote wawili, haijalishi kama baba yake.
Unajua
Unacheki, kuna time nilikuwa nakwambia kuna mzee aliua mama bibi yake akaanza kupikia watoto wake mama yao. Hiyo ni trauma. Sio ni trauma ya mtu hawezi come back from. But at the same time, yeah, for a week walikuja kujua after a week
Alikula kula.
Niongezee nyama.
walibeba chakula ya mama yao, nyama ya mama yao for a week shule.
The fuck?
So na mwalimu ndo alifanya wakagunduliwa kwa sababu si hawako well up. So wanashangaa hiyo watu hiyo wanakupianga aje.
Mnakula nyama daily. Ah, hapana, cheki najua baba yako nana do.
So unaona, nataka nikuonyeshe trauma kama hiyo.
Sasa
Tulia, unaona trauma kama hiyo ni kitu huwezi come back from.
Okay, fuck. Kwa nini
But the same, but unaona, but at the end of the day nataka nikuonyeshe venye God ni like ni supreme. Like God ndio anakuanganiaje. Ukiturn away from hii source, ai buda, unafanya guesswork. Na unajua Mungu anafanyanga nini? Ai, kuna willpower.
unajiondoa?
Hiyo ni kweli.
Ya forcingi mambo. Wewe unataka ile? Sawa. Sawa tu.
Have it, child.
Nitakuconnect na huyu.
Wewe enda uchukue.
Itakurambo rudi kwa huyu.
Utaenda hivyo, urudi hivi, urudi hivi na urudi na umalizie hapa.
Utaenda njoo kitu ule wako.
Na ukimpata, utampata ukiwa kitu fulani tu hapa, piece of work. But ukweli ni kenye Mungu alikuwa amepanga, no matter what, hata unasikia, hata atumie shetani, bado itabaki lazima itakuwa ita come to pass.
Uanze kumtengeneza. Ita nini? Unasikia wazimu mwingine pia.
So swali yangu ni, all said and done, what is my foundation? All said and done, mimi
Wewe swali unataka uko na baby sasa uko baby daddy.
ai sikutaka hiyo, hisi kitu hata
Siwezi taka.
Okay, like it happen unaweza kuwa tu correct with it.
Siwezi taka.
utadu.
Unajua huyu mse alisema hivi.
Kama imebidi, kama circumstances imebidi, sawa.
Unaona wase wenye walizaliwa na single mom ama single dad wanataka something different. So they are willing to hold kwa, yeah.
On the marriage.
Yaani wewe hata unitukane yote unidharau aje.
Ni kwa sababu
Mimi nataka tu
Hata maybe ni abusive lakini uko hapo.
just mtoto wangu.
ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu yeye ana assume kuna ideal way of things.
Yeah.
So unaona hakuna, there is no ideal way.
Si anasema anajua.
Kuna mtu anajua.
Future hakuna ideal way.
Oh, amenye.
Sasa mi niko na swali.
Hakuna, unajua ni nini? Intentionality. Like be intentional about hii difference unataka. Unataka kwa nini? Unataka ndio feel ile gap ilikuwa pale ama ndio uishi maisha poa? Kwa sababu unaona hawa wasi wana stick to marriage na anapigwa. Hawa wasi abusive na unapata msee amestick tu hapo na hata anakula ngoma bari, saa ingine hata like ni too extreme. Mtu hayuko hapo ati juu anataka kufanya, anataka kuprove point not to anybody but to themselves. Ati ai mazee, mimi madhe ni venye kuvumilia. Madhe angevumilia kwa mzae ingekuwa tu. Na pia unapata akigrow up unaweza pata sasa kama si wewe uko kwa shosho na guka, unaweza pata sasa stories zenye jua watu huongea.
Wonderful parents. Sana.
So unashtukia kuna time walianza kusengenya mkoro wako ama auntie yako anasengenya mkoro wako anasema huyu hakutulia.
Mimi naweza sema kweli nimezaliwa na single mom kweli. Nimelelewa na single mom.
Ah, wewe hujalelewa na single parent, umekuwa na father figure.
Mimi nimekuwa na father figure. Wa ule mzae.
Gooks.
Ukangu.
So unaona ni ile rudi pale, hebu center yourself.
Ukangu ndiye father figure.
Before utafute hiyo balance, like before utafute hiyo deficit,
Na hii point ya madem kwanza kutalk bad about their nini, about their fathers, baby daddies.
significant.
Mbona madem wanafanyanga hivyo?
Because relationship will take a shift and they are not considering.
Nilianza kukwambia you are selfish.
Okay, hii Kenya wanafaa kusema kama baba ni mbaya, hafai kuwa anaambia mtoi. Maybe go and lend to your friends, to your nini. Jua ni ndoa yako iko na shida.
Swali nikuulize, unaniambia ni mbaya je na bado uko hapa kwa hiyo ndoa?
Hata si cha ndoa, simeshaachana sasa.
Aya, mmeachana. Mimi nikuulize, mimi nilikuwa niliconsult mkinizaa? Aya, si mimi nimejipata kwa hii life na nikapata wewe ndio uko hapo.
Na madem wanakuwa wameblock watoto wao kupata ama kuonana na mababa zao.
I don't think that's fair, but okay, na depending, kuna nyewe honestly to agree tu, kuna baba pia crazy. Maybe kuna vitu ameifanyia watoto wao.
How crazy, how crazy, how crazy do you think?
Hakuwezi kosa, okay, naweza kosa story but nataka kuimagine mzazi father figure mwenye ana molest mtoto wake ama ana nini.
Level gani hiyo?
Huyo anafanya kwa jela.
Huyo anafaa kuwa jela na huyo mama anafaa kuprotect huyo mtoto against nini.
Usa kwa jela.
But most of the cases ni relationship haijawork. So mama anaona mama anapunish bwana, anapunish huyu baby daddy by not letting them see the kids.
Anataka kunipunish. Through but true of the matter ni ati hatesi babake, anatesa mtoi.
Sasa hii truth of the matter ni ati wanatesa mtoi.
Actually hata si hautesi mtoto, unamdeprive of life.
You know,
Which is not fair at all.
Kwa niambie
Hata unapunish mtoi for
swali, mimi nimezaa na msichana nikapata kijana. Huyo kijana atatoa wapi babake?
Sasa anajua nani baba.
Na ujue itafika time, hiyo ifika time na watu wanaulizanga maswali.
Yeah.
Ifika time unaanza kujiquestion, huyu atatoa wapi babake?
Sasa mimi kwa kweli saa hii mimi kwa nimefika hivi. Mimi hata ningeweza kuwa na dem alafu mtoi wangu ame hiyo nonsense tokee ataanza kuniblock nione mtoi. Imagine siwezi kuwa na mimi inanisumbua tu ni for a while, lakini haiwezi kuwa tumai.
So unaweza chukua mtoto wako ama unaweza acha akae na mamake.
Hata akae na mama yake.
Ah, perfect.
Mimi nataka mtoi akae na mama yake juu hiyo time yeye ndo anamhitaji sana. Actually hata uko hapo na yeye hapo kwa nyumba, huyo mtoi hakuangi na yeye, anakuwa na mama yake. Juu
Kwenda kuhustle nini.
uko na morning early, uko na morning early. Oh, early mornings, uko na late night, ndio unaona.
The mornings.
Wewe hata unakuwa tu provider na ile tu ile tu wetu ni huyu ni mzae.
Unakuanga tu an image. Amezoea kukuona, anajua wewe unagurumanga kwa hii nyumba na ni hivyo.
Na bas. So mimi nataka hata actually hata kaa mambo imechacha, kaa na mama yako.
Ndio maana bado court inasikizanga, inapeanga more custody kwa masa.
But at the same time until akuwe adult.
Juu akuwa adult sasa hapo atakutafuta.
Na make decision.
Mimi najua mtoi utafuta wase.
Administer the
Mtoi hata mimi si budangu bado.
Lakini all said and done, ni tukimalizia ama rather mimi nikimalizia point zangu ni ati baba, like father, ni a very crucial part of life.
Very, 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 very.
True.
Like ni a very, unajua mimi whether wanawake wanaweza piga na hii point sana, wanawake wanaweza piga hii point sana, but sisi ndio source of life.
Very. Lakini sasa nikuulize. Ni kweli.
Sisi ndio tunakuanga na sperms, ndio zinakuanga zimebeba
DNA.
Ai.
life in itself.
Ina tunako
Like an egg is not alive without a sperm. Hiyo tu ni kitu.
ni hiyo ni kinywa normal.
So ni aje ukipiga hesabu
Common sense.
That is sperm ni life. Si hadi inajiredirect hadi penye itapatana na egg.
from the foundation tu, vile tu Mungu alikuja, like
Ngono tu kidogo. Antena zinagonga.
vile tu Mungu aliumba hizi kitu na vile Mungu aliiset ni ati yeye alitaka binadamu akuwe kama yeye, si ndio? So aliset foundation na kaaje? So akipea mwanaume authority, si juu mwanaume ni superior than mwanamke, ni juu ako more capable. Akipea mwanamke nini ya kuwa submissive, si ati mwanaume hawezi kuwa submissive sana, but sasa when you look at it, no, when you look at it from a point of submission in comparison to women, inakaa odd, but in truth ni ati everybody in this institution of marriage and relationships
Wanaume za kuwa submissive. Aje? Hebu educate me on that.
Has to be submit.
ni kusubmit na sacrifice. So submission for a man looks like sacrificing, compromising.
Sacrificing vita.
Na compromise, ndugu yangu, unaweza una kiatu pale na uko na dhao yako mbili tatu tatu, unaona yenyewe mimi nakanaga njumu, but unakumbuka kuna kijana yangu mahali,
Ah, yeah. Acha acha. Toka nyumba hiyo kaovu katoja.
alafu ukienda kununua trouser hapa next kuna dress ya mama yake.
Sawa, tokea hospitali.
Miaka 2 inagonga ukifanya the same thing.
Wacha nikwambie, kuna boys aliniambia ako na miaka 3 hajaijibaia boxer.
Kwani kunaendanga hivyo?
Lakini bibi yake, madress nini nini nini, watoi wake wako on, lakini yeye boxer. Okay, najua hujaoa Skylar lakini hujanunua boxer hii mwaka pia. So don't wait.
Mimi nakwambia kitu moja. Unaona mzee wangu, sidhani nakumbuka the last time alijibaia nguo.
It might get worse. Una nana bai yako mko na namba yako.
Nimekuwa nambaia nguo.
Eh, hata mimi nimeona hivyo.
Imefika mahali hata ujitreat sasa ushajizoea.
Ni juu hiyo hata iclockingi. Mzee akipiga kangepa yake tu na ka jeans na ka shati.
Ako on, yako sawa.
Bedha ni kweli, hata mimi shosho wangu si yeye ndio ubaya kuka yangu.
Ni wazazi wangapi unaonanga wanabadilisha blazer? Ni juu alijisahau, ilifika point sasa. Sasa unaona beauty ya companionship.
Bedha ni kweli.
Unaona beauty ya institution ni nini?
Wakati alipata familia, aliacha kuishi.
Kuna responsibilities zenye unaona time tulikuwa tunasema roles. Generation sasa hizi wanafikiria ni slavery, ati umeolewa anga nifulie mtu nifanyie mtu nini. But in roles zili shift tu kabisa, kila mtu akachukua usukani pande yake. Hii gari ni kaa gari moshi, haikulangi turn. Gari moshi inakuanga ni aje? Tukienda hivi kichwa iko ile side. Tukirudi hivi kichwa iko hii side. So ni aje? Leo tunaenda hivi, madhe ndio ako.
Hakuna 69.
Madhe ndio ako. Tunaenda hivi, mzae ndio ako. But wote ni vichwa. Because shingo bila kichwa survive.
Haiwezi.
Kichwa bila shingo inasonga iangalie wapi?
Hii mambo ya watu ku block. Unajua sisi kuna mademu hapa hivi wako na watu wengi na mababy daddy.
Haifai.
Okay, it doesn't matter. Mimi kwanza swali hivi hiyo point uko umesema hapa, it depends. Okay, ni watu unaenda deep sana kusema ati molesting and stuff.
But ni right ya mtoto kuona baba yake.
But hata kama hata regardless huyu jamaa ana provide is a deadbeat, not deadbeat.
Regardless of, wacha ajue baba yako ako ni ule ni lakini afanyangi kitu.
Ndio mlevi hapa. Unaona mlevi?
Huyo ndio baba yako.
Huyo ndio baba yako huyo.
Huyu ndo mzae. Unaona huyu? Unaona huyu? Huyu ndo mzae wako.
Na kama alikufa, tembea kwa hiyo kaburi. When the time is right.
Na by the way, si kila mtu by the way, pia nataka kunini. Nataka tu kuna metrics inakuanga ama tu hizo statistics na hizo facts, like mtoto amecome from a single mother ama single nini parent anafaa kuwa result yake chances are atastand hivi. Sio wote wanastanding hivyo.
Si wote, hata nilikuwa nataka ku come back to
Kama Kevin Hart alikuwa anaongea venye babake alikuwa a crackhead, hakuwa yeye wakiwa na brother yake walilelewa na mama yao, but yeah, hiyo haikumzuia ati ikafanya
Kuwa baba mzuri ama kuwa
Hata nikwambie Jasper, unaona kuna watu wako born and raised with single mothers. Eh? The entire life. Lakini they are perfect men huku nje.
True.
Aya, sasa hiyo unaona ile point niliwaambia
Very very very
Na kuna wenye pia wamezaliwa sana na father figure na ni bombo, ni
ati watu wanaishi na trauma zao. Kwa sababu ndio nasema ni chaguo.
yeah.
shembedu.
Unaona?
Akona braids.
Ni chaguo. So huyu msee aliamua, unaona mimi niligrow na mama yangu, si baba yangu. Unaona watoto wangu hawatawahi kosa baba yao.
Sasa nani ingine kulive on the trauma.
Si juu ya ni juu najua what feels like kukaa bila baba.
Not to have
Najua battles nimepigana, like ukiwalk, unaona mimi nikitembea 2 miles ama 2 kilometers, wewe unatembea 10 kilometers ufike mahali mimi niko.
Kujikae tu yani.
Like zile vitu ni very unfortunate na ni very sad that zile vitu mimi naonanga ama vitu napatanga una have ku work an extra, na si ati ni
Nasema kwenyu, yani mi sifunzi, mi nako tu
unaona vitu zingine una learn by apprenticeship.
kwa
Uko tu sawa sawa wazi.
mpaka alikwambia hivyo swalini. Ah, kumbe mtu hafai kufanyanga hivyo.
Na saa ingine unasikia swali akiongea na budake uko oh, kumbe watu wafanyangi hivyo.
Nasikia Jasper story yake akasema, ah, ah, kumbe.
Kumbe
Jasper anapenda story ya budaka akasema, wah, kumbe hivyo ndo wazee hufanya.
so unaona hiyo ndo ni unfortunate, but then hao wase wenye unasema wamelelewa na single parents all the way, na usahau pia kuna single dads.
Unalaa tu. Eh.
Juu kama Sossion si alibaki na hajaoa,
Lakini na single dad japo si mbaya. Mimi bedhe sijui mbona na feeling women wako so negative. Kuna mtu ako na single dad na okay, pia kuna wao wabaya.
ndugu yangu.
Lakini kuna big percentage kama wenye wa mama yenye ni wabaya. Which percentage is more? Single mothers ama single dads ni gani wameharibika sana?
Single mothers.
ndio mother.
Juu single dad
Juu single unajua single dad lazima arudi home. Like lazima akisha watoto wake wako sawa, because yeye ni chaguo, amechagua like kabisa na hana emotional need.
Kuna mjamaa fulani mzee,
Na ukipata mtu ako na single dad ni rare unless kama mama alidedi.
Mama aliledi na jamaa akaamua.
kuna yes nakwambia, story nilikuwa nakwambia. Tulikuwa hapo tukielekea saa high school before tuingie kutairi and stuff. Mokoro wake alidedi, actually alidedi before tufanye KCPE. But acha nikwambie sasa amekuwa automatically single dad kid.
We mtu amereason card jeshi. Sijui mtu ako na discipline hiyo kasi kama huyo mtu.
Juu si kuogopa, ni juu unaona vile mkoro akikuteach vitu ama akikwambia vitu inakwanga anakwanga hii ni kupamba kufanya hivi.
Sika ni kumwogopa ama sijui. Ai. Na mzee yake hata akuangi.
Mzae anakuanga cheki ni hivi tufanye hii kitu. Like hivi ndio tuna plus mimi nashuku ameona pia mzae akistruggle ku raise, like kuinteract na yeye emotionally, kumraise ndio akuwe a better person. Like unajua vile ni ngumu wewe kukaa na mtoto ukiwa mwanaume na una bado una provide.
Hata si hivyo. Kwanza huyu kama babake hata akuangi sana. Lakini kijana hata kama ni masherehe zile za high school, unakula tako hapa nini nini.
Relationship yake na babake iko aje?
Akijuanga babake anakuja.
Ah.
Kwanza kuna time fulani tulikuwa tumeendanga hii kupoteanga shule. Sasa Saturday tunaambiwa kuja tukuja my remedial classes. So, tuko pale form 4. Jana sasa Saturday tukasema ah, hii shule ikwendi huko nini? Tuende kule tako. Tufika pale tu nini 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 nini.
Mnakula wapi?
Sasa ni kwa makeja tu za wanaume tu huko makeja eh.
Oh.
Sasa tunaikulia kulia tu. Okay, zile duna za utoto, sijui kama unazijua. Hata ina pombe nini. Ndio tu kasikia tu umeshikashika tu wasichana. Ile tu sema tu ni adole tu. Sasa walimu akajua watu hawakuja shule.
Puberty.
Walienda wapi? Kila mtu akuja na mzazi. Kijana alikuwa na trembo hivi. Usikie tu mzazi wake ako kwa gate. Kwa hiyo anaambia tu hata ilikuwa tu joke.
Jua
Sasa deputy hata babake hata kukam. Juu babake alipiga simu akaongea na deputy direct. Sasa akomboka. Deputy akaja akamwambiaje? Sasa muita jina. Ni beshte yangu. You have been called by your father. Bro, unajua kama deputy atoka kwa hiyo mlango, huyu jamaa alikuwa amekaa kitu kama dakika 10 akifikiria kitu anaenda kufanya kwa hiyo ofisi, venye anaenda kupigwa yani.
Vita ambayo inamgoja.
I'm talking to you. Can you stand up? Ama unataka kukuja kwa class? No, no, no.
Hiyo ni makumbo.
Na mtu sasa tunaongelea hapa ako form 4. No, no, no.
Hiyo ni makumbo.
Nakuja, nakuja.
Sisi tukiwa form 1 tushaiona mjamaa akiwa form 3 budake aliingia kwa gate. Unajua sasa kwetu ulikuwa unafukuzwa shule, suspension. Box yako kwa gate, ungoje mzazi hapo. So mzazi akikam ni either muende mkiendanga juu kuna kabarua ama aingie kwa ofisi ya inquiry. Gate yetu ilikuwa hapa kama pale D hall ndio ile pale. Masasi ni ya lunch. Mbogi yote iko lunch. Ah, ndugu yangu.
Cheki.
Huyu mzazi aliingia. Kevin. Nini tena? Mbona kuna box? Mbona niende?
What?
He, ra, le.
Oi.
Buda, si.
Woo! Ni mbaya kidogo tu,
Ni very bad.
Hiyo ni zaidi ya screen.
kidogo.
Ni very bad.
Ungekuwa kwa simu.
Wanga very bad.
Sasa hapo ungelaumu nani? Single dad.
Double.
Your father.
Hey.
Yaani joke mbaya.
One time.
So, unaona?
Ndio maana nataka videographer kaa hapo. Sasa mnaona? Yobe ingekuwa uko na mrembo. Okay, ah ah. Yobe ingekuwa uko na maimbo zake zake. Oh, sikaka na warembo.
Skylark.
Ndio maana nimechange hiyo nime nini.
Bas. So, unaona?
Hiyo iko bado kwa.
So hiyo
Okay. Kido.
ndio tusipeane story mingi sana pia.
Kuna
Tubaki kwa point. Ni ati watu wenye wanatusikiza na pia sisi kama wanaume hapa hata tuanze kucreate ile
Lakini pia fatherhood nafaa kuchange as we conclude.
change aje.
Like don't be so harsh kama but hiyo story ya Kevin wako akipigwa. Usimpige mbele ya watu tena. Okay, establish dominance, lakini pia
Mimi nakwambia future, mimi future hata nikwambie kama mimi singepigwa vile nilikuwa natandikwa.
kuna kupigwa, acha nikwambie, sikatai kupunish. Kupunish sikatai.
Kama singetandikwa hivyo.
Lakini usijiweke trauma swalini. Ati watu shule mzima anajuanga mimi natandika yangu watu pale popote.
Well, ajo hiyo nayo.
Sasa unaona hata hiyo ni trauma.
No.
Hata ule mwenye anaambiwa go to your room, hata huyo ako na trauma.
Sasa unajua go to your room uone wa kibombe.
Ati go to your room. Ati uko grounded.
Check my check podcast wadau. Parenting kidogo kidogo hapa kule. With Jasper.
Fatherhood. Fatherhood.
Swali. Tuko na kuna msanii anakuja hapa.
And Cyrus. Oh.
Watu wanajuanga hivyo ushago. Sasa kwa kuna vile mtu akiniita tu mahali, najuanga huyo
Unajua wewe unanijua ndani wewe.
sasa hivi kuna mtu akiniita Wangechi najua huyo tulisoma naye Nibs. Kuna class ya kwanza jitanga Wangechi.
Tushamaliza hii kitu.
Shamaliza. Ai, hujakata?